Lakini cha pili niwapongeze kwa creativity hii, kwa sababu mimi nimeisha sema kwamba Tanzania tuna tatizo kubwa sana la media. Vibali viko compromised, ni vyombo ambavyo vimegeuka kuwa mouthpiece ya serikali, mdomo wa serikali, vyombo ambavyo vinatumika kuwaletea Watanzania au kuwapigania Watanzania kupata mabadiliko au kuliviri ukweli kwenye jamii au kwa sababu imegeuka kuwa praise and worship team, timu za kuimba na kuabudu mapambio ya serikali. Ni vyombo ambavyo wakati mwingine hata vinapotosha ukweli. Sasa katika zama hizi za teknolojia, Mungu ametusaidia, tungeweza kuwa, lakini na teknolojia imetusaidia kupata social media. Ukiangalia mapambano yaliyoendeshwa Afrika Kusini na nchi zote zile, watu walijitahidi wakafungua radios tena nje ya nchi. Wa Afrika Kusini walikuwa na broadcast kutoka Morogoro na maeneo mengine, wanahabarisha watu wao nini wafanye, hatua za kuchukua, ni wapi wapo, ni wapi wanaelekea. Sasa sisi bahati mbaya vyombo vimekuwa vitusaidii, lakini kupitia social medias tunawasiliana na Watanzania na wengi wanarespondi na wengi wanajua wanaelewa na kujua wajibu wao kwa nchi yao, lakini wanajua upotoshaji ambao serikali inafanya, lakini wanajua kupitia social media serikali ilipaswa kufanya nini. Sasa mimi nianze kwanza kwa kuonesha masikitiko yangu makubwa na masikitiko ya chama, tulishasema huko nyuma, kwa kile kilichojitokeza tarehe 29 mwezi wa 10, ambapo serikali dhalimu hii isiyokuwa na ridhaa ya wananchi, serikali ambayo imejiweka madarakani basically kwa coup d'etat, kwa mapinduzi ya kupindua maoni ya wananchi na mawazo ya wananchi ambayo ni maoni ya kikatiba. Katiba yetu inasema ibara ya 8 kwamba wananchi ndio msingi wa mamlaka na madaraka yote kwa kupitia sanduku la kura. Lakini hao wamepindua, hawakuchaguliwa, wameua maelfu ya watu na wamejiweka madarakani. Sasa umeniuliza sababu zilizosababisha. Moja ni kwamba tu hawakubaliki. Wanaelewa kwamba katika uchaguzi ambao ni free, fair and credible, uchaguzi huru, haki, wa wazi na unaoaminika, saa 12 asubuhi watakuwa hawako madarakani. Na kwa sababu hawa watu wamepora mali nyingi za umma, wanatumia rasilimali nyingi za umma kwa maslahi yao wao na vibaraka wao na watoto wa viongozi, wanaogopa kupoteza hayo mamlaka. Wanajua wakiugua wanatibiwa kwenye hospitali ambazo Watanzania wengine ambao ni walipa kodi hawatibiwi. Wanafurahia, wanaishi kwenye maisha mazuri, wakati wengine hawana maji, wao wana maji. Umeme ukikatika, watu wakipata matatizo, wao wana jenereta. Watoto wao hawasomi shule ambazo hazina walimu. Chakula wanachokula ni chakula kizuri, wanaspendi, wanafurahi, wanaendesha magari mazuri, hawakai kwenye foleni. Sasa wanaogopa sana kupoteza hivyo vitu, lakini kikubwa zaidi wanaogopa pia kwa maovu ambayo wameisha wafanyia Watanzania. Wanahisi kwamba wanaweza wakaingia watu wengine wakawawajibisha, na hilo jambo mimi nalisema kwa uwazi. Kuna kiongozi mmoja mkubwa wa serikali aliwahi kuniambia kwamba hofu iliyopo kubwa ni kwamba Lissu akiingia madarakani anaweza kujaribu kuwalipizia kisasi watu waliofanya mabaya, kitu ambacho sio fikra yetu. Sisi hatufikirii kumlipizia mtu yoyote kisasi. Tunachofikiria ni kubadilisha nchi hii. Imedwell kwenye matatizo kwa muda mrefu na inahitaji kubadilisha. Sasa hizi hofu ndio zilisababisha hawa watu wakang'ang'ania madarakani. Walionywa kwamba jamani, hamwezi kuiondoa Chadema kwenye uchaguzi, Hamwezi kwenda peke yenu kwenye uchaguzi. Watanzania wamechoka na mfumo huu, wakalazimisha. Na mwisho Watanzania walipojitokeza kukataa, kuprotest, kitu ambacho ni cha kawaida, kuprotest against mfumo, hawakuwa na fujo yoyote, wakatumia risasi na kuua maelfu ya watu, na wakaficha makaburi, wakachukua watu wakawazika kwenye makaburi ya halaiki kama tulivyoona CNN ilivyoonyesha, na mpaka leo kuna watu wengi hawajapata miili ya ndugu zao, hawajapata kuzika. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo bado linaendelea kujenga chuki, linaendelea kujenga uhasama, na hili sio jambo ambalo litasahaulika. Kama umechukua ndugu ya mtu umemuua na umempoteza, watu hawatasahau. Kama unateka watu, watu hawatasahau. Jambo jingine ambalo nilikuwa nataka kusahau ni utekaji, ukatili ambao wamefanyiwa watu. Hilo lilichochea, na hayo ni chuki ambayo imekuwepo kwa muda mrefu. Unapochukua mtu kama Humphrey Polepole, a high profile person kwenye nchi, mtu amekuwa katibu mwenezi wa CCM, amekuwa DC, amekuwa mbunge, amekuwa barozi, mtu ambaye amekaa kwenye vikao vyote vya CCM, unamchukua unampoteza tu kama kuku. Unapowachukua watu ambao ni public figure, Mdude Nyagali, Soka, Deusdedith Soka, wakina Mrai, wakina Kipanya, wakina Azory Gwanda, wakina Beni Saanane na mamia. Na juzi tu tumesikia kilichotokea Iringa kwa mwenyekiti wetu wa vijana kutekwa na mpaka sasa familia yake haijui. Haya yote yanachochea chuki. Kwa hayo, kwa maoni yangu, ndiyo mambo yaliyosababisha hasira ile ya watu kutoka nje kutaka kudimandi serikali wasikilize na iwatendee haki na iwape fursa ya kufanya uchaguzi na kuchagua viongozi wanao waamini na wanaowasikiliza, badala ya serikali kuwasikiliza na kuwapa wananchi wanachotaka kama katiba inavyotaka, ikawajibu kwa risasi na mauaji makubwa. Sasa haya ni mambo ambayo tutaendelea kuyapigania mpaka tutakaposhinda, na nataka niwahakikishie, mimi nimezunguka nchi nzima, hata juzi nilikuwa njiani kutoka Dodoma mpaka Iringa na kwenda Dar. Hiyo wave ambayo watu wanakiona bendera ya Chadema, you can see the hope. Hayo matumaini tunayobeba hatuwezi kuyaelewa. Na hili uzito wa mambo mnayobeba, hambebi haya mambo kama nyie. Twaha ubebi huu hili jukumu kama Twaha na familia yako, unabeba maoni na matumaini ya watu wengi sana. Maelfu ya watu wameweka mioyo yao kwetu, wanaamini kupitia sisi watapata nchi yenye usalama, nchi yenye haki, nchi ambayo mtu hataonewa mahakamani, nchi ambayo rasilimali zitatumika kwa watu wetu wote. Kwa hiyo tunafanya jukumu la kihistoria ambalo tumekabidhiwa kujaribu kuleta upya demokrasi ya nchi yetu na kuijenga. Kwa hiyo nataka niseme kwamba tuko vizuri na tuko imara. Immediately chama kitakapofunguliwa tutafanya mabadiliko makubwa. Sasa umeniuliza mambo mawili ambayo napaswa kuzungumzia. Umeniambia nizungumzie ufisadi na rushwa unavochangia katika hasira za watu na kudidimiza nchi. Nchi hii mimi nimechagua, na wakati mwingine watu wanafikiri kwamba labda sitaki kuzungumza vitu vingine. Nimechagua kila mara ninapoanza kuzungumza, na ninafanya hivyo kwa makusudi mazima, deliberate, kwa sababu watu wengi hawaelewi rasilimali na uzito wa kitu tulichonacho na ni kwa nini tunasema nchi hii haipaswi kuwa hapa ilipo. Kwa hiyo kwa sababu hizo nimechagua kila mara ninapozungumza lazima niwakumbushie Watanzania kwanza, nchi yetu ni nchi ipi na ina nini. Tunapo demand isionekane tu kwamba mtu anatoka rais anasema unajua hatuna mali sisi, sio kama nchi nyingine. Hapana, lazima tukumbushane ni nini tunacho. Je, kwa kile tulicho nacho, hivyo tunavyodai ni haki yetu? Sasa tunakuja kwamba tunachodai ni haki yetu na kupita. Kwa hiyo ufisadi na rushwa unachangiaje? Kwanza tujue hii nchi Ina nini? Ina ukubwa wa kilomita za mraba 945,000. Ukichukua Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, ukizichanganya kwa pamoja zina kilomita za mraba 890,000. Sisi peke yetu 945,000. Population yetu, watu, idadi ya watu tulionayo ni watu milioni 60 plus. Kenya peke yake ina watu karibia milioni 55. Uganda ina watu milioni 45. Rwanda ina watu karibia milioni 10 na kitu, na Burundi hivyo hivyo. Kwa hiyo ukichukua watu hawa wanaoishi Kenya, Rwanda, Burundi na Uganda, wote kwa pamoja wako karibia milioni 120 au chini ya hapo, kwenye ardhi ambayo ni kilomita za mraba 890,000. Sisi peke yetu tuna kilomita za mraba 945,000, tuna watu milioni 60 tu. Labor force, watu ambao wana uwezo wa kufanya kazi Tanzania, yaani watu ambao wako tayari kufanya kazi ni milioni 33 kati ya milioni 60 na kitu. Watu walioajiriwa serikalini hawafiki hata 700,000, ni chini ya 1%. Lakini hii ni nchi ambayo ni ya pekee duniani yenye madini yanayoitwa Tanzanite. Nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Nchi ambayo ina makaa ya mawe, chuma ambacho tunaweza kuchimba mashapo ya makaa ya mawe na chuma, tunaweza kuchimba miaka 300. Tunazalisha chuma ambacho tutatumia kwa kila kitu. Tuna madini ambayo yanaitwa rare metal minerals, madini adimu yanayotumika kutengeneza sasa mabomu unayosikia yanapigana huko duniani, na haya ndio madini ghali kabisa duniani, madini yanayotumika kutengeneza betri za simu, madini yanayotumika kama nickel na cobalt kutengeneza ndege, kutengeneza injini za ndege, kutengeneza betri za simu. Tuna almasi, tuna dhahabu, tuna makaa, tuna kila kitu unachopaswa kujua hapa duniani. Tuna misitu, tuna maji, ziwa kubwa kuliko yote Afrika la upana na ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika kwa kwenda chini. Tuna mlima mrefu kuliko yote. Sasa katika mazingira haya ungetegemea watu wetu wawe na maisha bora zaidi. Ukichukua kanchi kama Singapore, per capita income, kipato cha mtu ni zaidi ya dola 200,000 ambayo ni karibia milioni 500 kwa mwaka. Lakini sisi per capita income iko chini ya dola 1,000 kwa mwaka. Unaigawaje? Maisha ya watu ni mabaya kupindukia kwa sababu moja, uongozi usiokuwa na uwezo; mbili, ufisadi na rushwa. Juzi nilikuwa natoka Iringa. Ukitembea kwa mfano, nataka niwape mfano ambao mtaelewa ufisadi unavyoweza kutafuna nchi. Barabara ya Tarime Makutano, ukitoka Tarime mpaka Makutano ya Musoma imejengwa mwaka 90, mimi nikiwa primary, 93 to be precise. Ikaisha nafikiri mwaka 96. Ilijengwa na kampuni ya Kiitaliano inaitwa Koji Farimprest. Mpaka leo ile barabara haijawahi kutoboka shimo. Tarime Makutano. Barabara ya kutoka barabara nyingine zote, nataka niwape mfano ambao mtawe. Barabara ya kutoka Dodoma kwenda Iringa imejengwa miaka 6 iliyopita na kampuni za Wachina chini ya ufisadi. Ile barabara imetoboka, utafikiri matundu ukitembea pale ni kama matundu yale ya kuchezea bao, yani lile bao lile ambalo watu huwa wanacheza, ndio barabara iko hivyo. Miaka 6 iliyopita. Tuna barabara ya miaka 30 haijawahi kutoboka. Tuna barabara ya miaka 6 ni kama bao. Barabara ya kutoka Babati Singida ni hivyo hivyo. Barabara ya kutoka Mwanza Tarime ni hivyo hivyo. Barabara zote ni mashimo. Efficiency yake haipo kwa sababu ya rushwa. Haya, nimetoka Iringa na kuja Dar es Salaam. Tumesimama hapo Kitonga, tumetoka saa 2, tumefika Dar es Salaam saa 6 usiku. Kitonga hapo tunakuta foleni, gari ikiharibika tu ule mlima mnaweza kukaa masaa 6. Miaka 60, hiyo ni barabara ambayo ni kubwa, inalisha Kongo, Inalisha Zambia. Mizigo inayotoka Zambia, kopa inakuja kupita kwenye bandari yetu, inategemea kupita hapo iingize fedha. Mzambia akinunua gari, utayakuta magari ya IT yanategemea kutoka hapo yaende Zambia. Mzambia akinunua kitu China, furniture, kila kitu kinapita hapa, na Kongo hivyo hivyo, to and fro. Kwa hiyo ni barabara muhimu kwa uchumi ambao ungekuwa na viongozi wasiopenda rushwa wangeisha ipanua, wameijenga hata leni nne nne, maroli yawe na njia yake ili yatembee kwa haraka, yaingie kwa wingi, fedha ingie kwa wingi. Lakini miaka 60 hakuna anayefikiria. Tumetoka tumefika Morogoro. Ukitoka Morogoro mpaka Chalinze unaweza kulia. Hiyo ni barabara ambayo inapeleka magari yaende huko huko kusini, pia nyanda za juu kusini, Mbeya, Tunduma, na yaende Zambia, Kongo, lakini pia inachukua magari yanayoenda Dodoma, Mwanza, Singida, Tabora na kuendelea huko. Ni takataka. Gari ikianguka pale, ikipata breakdown, yanakaa magari masaa pale. Mind you, mwaka 75, mwaka 75 nimesoma plani ya Wajerumani. Kabla ya uhuru walikuwa wamepanga kwamba kufikia mwaka 75 wangekuwa wamejenga barabara ya Dar es Salaam kutoka kwenye poti ya Dar es Salaam kwenda Dodoma kwa leni nne, ambayo leo tunazungumza mwaka 2026 leni nne ndio zimefika Kibaha. Wao walisema kufikia mwaka 75 wangekuwa wameifikisha Dodoma. Sasa hiyo barabara iko hapo, unakwama kuanzia pale mpaka ukija kutoboa Chalinze. Tumekuja kuvuka Chalinze kidogo, tumekaa masaa 6. Nimefika Dar es Salaam saa 6, nimeondoka Iringa saa 2. Sasa hiyo ni barabara ambayo barabara kuu ya Morogoro ndio inapeleka magari kaskazini. Ukianza kwa Chalinze yanaongezeka tena ya kaskazini, usipozungumzia hako Kabagamoyo ambako na kenyewe ni mashimo tu. Sasa ukiangalia watu hao ni watu wenye plani ya kutoa nchi hapo. Kwa hiyo barabara hata zikipewa kujengwa, ufisadi unaofanywa na kina Makame Mnyaa Mbarawa kwenye uchukuzi na ujenzi na huyu bwana nani huyu ambaye hata foleni hajui itaondokaje, ni matatizo makubwa. Angalia foleni inayojijenga saizi Dodoma, nobody is thinking. Kwa hiyo haya masuala ya ufisadi na rushwa ni hatari. Cha pili, angalia rasilimali za nchi yetu zinapogawanywa kwa ufisadi kabisa. Ukiangalia bandari ambayo imeleta ugomvi mkubwa, ukiangalia viwanja vya ndege, kwa mfano kiwanja cha ndege cha Kia ambacho wamekabidhiwa Waomani kukiendesha, kile kiwanja, kila ndege inapotua inalipa zaidi ya dola 1,000 kutua pale, 1,000 na kitu kwa ajili ya service inazozipata pale, inaitwa landing fee. Kila abiria anayetua pale analipa zaidi ya dola 100 ambayo ni yale matoroli ambayo unatumia pale, ni kuwekewa lile dude ambalo unakanyaga ukiwa unashuka kwenye ndege, ni kutumia ule mkanda unaobeba mabegi. Hizi ni gharama ambazo zinatua, lakini hiyo landing fee inatumika kwa wale wanaokusomea rada na vitu kama hivyo, ni mambo ya kitaalamu. Lakini hicho kiwanja Mwamani amepewa hivyo viwanja na kingine ambacho kiko Manyara na cha tatu, yeye atakuwa analipa dola 240,000, viwanja ambavyo vinaingiza mabilioni kwa mabilioni ya fedha. Hayo yote ni ufisadi. Na tumeambiwa pia, kuna mzee mmoja ambaye alifanya kazi na Nyerere ameniambia Mwalimu alijenga pale kile kiwanja deliberately kwa sababu chini kuna tanzanite nyingi sana, alitumia kama namna ya kulinda rasilimali hiyo ya tanzanite. Sasa unapomkabidhi Mwamani, yeye ndiye atakioperate, anaweza kuanza kuchimba pale na mtu asijue, kwa sababu yeye ndio umemkabidhi pale. Angalia madini yetu, angalia dhahabu inapokabidhiwa migodi mikubwa ya wazungu, wanachimba rasilimali wanaondoka nazo. Angalia tanzanite, angalia kila sehemu, angalia Ngorongoro wanaondolewa watu ambao ni indigenous, ambao wamelinda wale wanyama vizazi na vizazi. Ni kweli kwamba tungeweza kuimprove namna ya culture ya watu kuishi mle, wasiwinde wanyama, lakini pia kudhibiti wingi wa mifugo mle ndani. Lakini unapowaondoa na unawakabidhi wageni kujenga mahoteli makubwa na kuruhusu maelfu kwa mamia ya magari kuingia mle kila siku, unaharibu ekolojia kuliko raia ambao walikuwa wanaishi pale. Sijui kama nasikika Twaha.
Mheshimiwa Heche, unasikika vizuri kabisa, kwa loud and clear.
Hiyo hayo yote ni madhara makubwa ya ufisadi na rushwa. Ukienda kwenye wizara za ujenzi, ukiangalia namna ambavyo hata meli zinajengwa na angalia pia SGR. SGR hii tuliahidiwa kwamba baada ya kufika mwaka 2025 ingekuwa imefika Mwanza. Mpaka leo imesimama, fedha tulizokopa hazijulikani zilipo, watu wamegawana. Kwa hiyo kila siku, kila sehemu ni ufisadi na rushwa. Ripoti ya CAG imeibua madudu mengi sana ambayo hizo fedha zingedhibitiwa wakakabidhiwa vijana wa Kitanzania hata kwenye investments za kilimo na kwenye investments za viwanda, leo nchi hii ingekuwa mbali sana kiuchumi kwa sababu ya jinsi ambavyo vijana wetu wangekuwa wameiendesha. Kwa hiyo hayo ni madhara makubwa ya ufisadi ambao unazungumzia kwenye miradi mikubwa tu, na hapo hatujazungumzia kwenye halmashauri zetu ambapo fedha zinatengwa kujenga vituo vya afya, kujenga zahanati, kujenga maabara na haziendi huko na watu wanachukua na kura. Sasa hayo mambo yote sasa ndiyo yaliyochangia watu kutaka kufanya mabadiliko. Sasa kwa sababu tumegundua CCM ni chama ambacho kinakumbatia ufisadi na rushwa, kinauza rasilimali zetu, hakijengi vitu kwa kiwango, hakiwezi kusimamia sheria hata zile zilizopo, hakiwezi kudhibiti rushwa. Watu sasa wakataka wafanye mabadiliko, na ndicho kitu tulichokubaliana. Sasa kila watu wanapojaribu kufanya mabadiliko, vyombo vya dola vinazuia. Tulianza tangu mwaka 92 kuingia mfumo wa vyama vingi. Tumekuwa na chaguzi ambazo zinaibiwa, zote zinaibiwa, lakini mpaka walikuwa naiba wakiwa na aibu. Kufika mwaka 2014 ikawa mbaya zaidi. Baada ya kuingia Magufuli, yeye akaja sasa akatuondoa kabisa kwenye chaguzi za serikali za mitaa, ambayo tunaanza sasa udanganyifu kwenye uchaguzi na jinsi ilivyochangia. Chadema iliyokuwa inakaribia 40% ya kuongoza serikali za mitaa na vijiji ikaondolewa, watu wakaambiwa hawajui kusoma na kuandika. 2019 hiyo, ambao walikuwa ni wenye viti wa vijiji 2014 wakaondolewa wote. Kufika 2015 ikawa mbaya zaidi, tukaondolewa kwenye udiwani, tukaondolewa kwenye ubunge. Mimi nilikuwa naongoza halmashauri, tulikuwa tunaongoza halmashauri ya Tarime mkoa wa Mara kwa mfano, tulikuwa na mbunge mimi, Serengeti, Tarime mjini, Bunda, na zote hizo ukiacha Bunda tulikuwa tunaongoza halmashauri zote kwa namba kubwa kabisa ya madiwani, wakaondolewa wote. Dar es Salaam hii tulikuwa tunaongoza karibia majiji yote, Iringa tulikuwa tunaongoza, Mbeya tulikuwa tunaongoza, na wabunge tulikuwa na wabunge zaidi ya 100 na kitu bungeni, wakaondolewa wote, wakatupa wabunge 19 tu, na ambao hata baada ya hapo waligeuzwa wakaingizwa bungeni kwa njia ya COVID. Hiyo ni mwaka 2019 na 20, mwaka 2020. Baadaye hapo kufika mwaka 2021 Mungu akamchukua Magufuli, akaingia Samia, akamkamata mwenyekiti Mbowe wakati ule, akamweka ndani, akaona ile kesi inaleta aibu, inaleta fedheha, yeye mwenyewe akamwachia. Tukaenda kwenye udanganyifu ulioitwa maridhiano, tukajadiliana, na mimi nilikuwemo bahati nzuri. Akasema kwa kauli yake yeye hayo mambo hayatajirudia chini yake, na akasema mimi ni Muislamu, kwa dini yetu masuala ya kunyang'anya haki ya mtu hairuhusiwi. Haya ni maneno aliyosema tukiwa Ikulu. Kwa hiyo akasema atarekebisha. Tukazungumzishwa mwaka mzima. Mwisho wa siku tulipofika mwaka 2024 mwaka juzi, tukaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, yeye akafanya vibaya zaidi hata kuliko Magufuli. Kaondoa wagombea wetu wote nchi nzima wa serikali za mitaa. Na hayo mambo yakachangia kununua watu, kuingilia chama chetu. Tulipoenda kwenye uchaguzi tukamaliza, tukajaribu kudemand kwa kuleta operation ya no reforms no election. Akamkamata mwenyekiti wetu akamweka ndani, watu wakatekwa kwa wingi kuliko kipindi cha Magufuli. Kipindi cha Magufuli tunawakumbuka watu kama akina Azory Gwanda, akina Ben Saanane, lakini yeye tunaweza kukumbuka maelfu kwa mamia ya watu.
Mpaka wasanii, mpaka watu wa kina Kaswahili wanaoandika tu kwenye mtandao, mtu ambaye ana followers wa watu 2,000 anatekwa na kupotezwa na kuuawa na kutokujulikana alipo. Tulipofika mwaka jana, yaliyojitokeza wote tunayajua. Haya yote ni mambo yanayochangia chuki, hasira, visasi na uhasama ambao utapeleka nchi hii kwenye matatizo. Kwa hiyo kinapelekea haya yote ni udanganyifu kwenye uchaguzi. CCM haitaki kuingia kwenye sanduku la kura. Mawakala wetu wanazuiliwa kwenda kuapishwa, mawakala wetu wanazuiliwa kwenda kwenye vituo, karatasi zinakuwa stuffed, zinaingizwa, polisi wanateka watu, kampeni zetu zinazuiliwa, na haya yote mwisho wa siku, ndio maana lazima tuhakikishe kwamba tunapambana na tunahakikisha tunapata katiba mpya na tume huru ya uchaguzi na mifumo huru ya mahakama itakayotuondoa kwenye matatizo haya na tuikomboe nchi yetu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Lakini cha mwisho niseme haya yote yanawezekana tukiwa kitu kimoja na tukisimama imara. Haya wanayofanya ni kujaribu kututisha tukate tamaa, na tukiwaonesha kwamba hatuwezi kukata tamaa, tuna resilience ya kutosha, tutashinda na tutabadilisha nchi hii. Asanteni sana Twaha kwa hii, na Mungu awabariki na wapiganaji wote ambao walipoteza ndugu, jamaa, marafiki. Rekodi zitunzwe. Uhalifu dhidi ya binadamu huwa haupotei. Iko siku kwanza wote walioumizwa watalipwa fidia. Haiwezi kuwarudisha watu waliopo, lakini ipo siku pia waliofanya haya watawajibika. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chadema, Mheshimiwa John Heche. Kabla sijaruhusu maswali kwako, lakini pia utambue kwamba tuko live na watu wengi kweli kweli wanatusikiliza kutoka mitandao yote ya kijamii kwa sasa hapa nchini. Lakini kabla sijaruhusu maswali kwako, maswali manne kama utaratibu ulivyo hapa kwa mitandao yote, lakini nipende kujua hali na maendeleo ya Mheshimiwa Tundu Lissu gerezani na hatima ya kesi yake, Watanzania ili waweze kujua kupitia wewe, kwa sababu naye alikamatwa kuelekea siku ya tarehe 29 Oktoba mwaka 2025 kwenye operation ya No Reforms No Election. Sasa tungependa kujua maendeleo ya kesi yake, Watanzania wajue wanaokusikiliza hapa, lakini mapambano gani sasa au unawaambia nini Watanzania kuhusu kumpambania Mheshimiwa Tundu Lissu, kwa sababu yupo gerezani kwa sababu ya kupigania haki ya mfumo wa uchaguzi ambao ni haki ya kila Mtanzania. Karibu sana.
Asante Twaha. Kwanza nataka niseme mpaka sasa mimi siwezi kuzungumza kwa uwazi kwamba hali ya Mheshimiwa Tundu Lissu ikoje kwa sababu sijui. Taarifa ninazopokea ni kutoka kwa ndugu wachache wanaoruhusiwa kumwona. Kama inavyofahamika, sheria za nchi yetu na taratibu za kidunia, mtu yoyote ambaye aidha amefungwa au ni mahabusu kwa kosa lolote anaruhusiwa kwa mujibu wa sheria kuonwa na ndugu, jamaa na marafiki na mtu yoyote anayemtembelea. Lakini katika hali ya uvunjifu wa sheria, impunity, na kingine kumkomoa Lissu, kutaka wapigie magoti na kutukomoa sisi chama kuchukua masharti yao. Ndio maana unaona vibaraka wanaolipwa wanashinikiza kwamba Lissu atumike kama leverage ya kutaka kutushinikiza kuingia kwenye kitu kinachoitwa maridhiano, bila sisi wenyewe kuona kama yana nia njema au yanaweza kuwasaidia Watanzania. Kupitia hiyo wamekuwa wakifanya kitu ambacho kwa maoni yangu ni blackmail. Kwanza kumdetach, kumnyima kuonana na viongozi wenzake ili apate progress na kujua kinachoendelea. Wewe umekaa magereza, unajua mtu anapokuja kukuona na akakufikia akakwambia kinachoendelea from the horse's mouth, unakuwa na matumaini. Lakini wanamzuia ili wambreak down, aone kama hakuna kinachoendelea, kama walivyomfanyia Mandela walipowapeleka Robben Island, wakawazuia kule, wakawa wanachukua hata picha za mke wake wanampelekea, wanamwambia wewe unaona huku unaumia, lakini kule wanafanya mambo mengine tu, hawakupiganii, life inaendelea kama kawaida. Lakini huku nje kulikuwa na mapambano makali sana. Gazeti wanamruhusu alione miezi 6 baada ya miezi 6, ambalo ni outdated, ambalo linaandika tu positive kuhusu serikali ya makaburu, ili asipate taarifa, kwa sababu taarifa ni nguvu. Kwa hiyo ndicho wanachofanya, na hili nataka niwe very clear. Wakati mwenyekiti Mbowe amekamatwa, tulipokutana tulisema kabla ya mazungumzo ya aina yoyote na serikali ya CCM, lazima moja, mwenyekiti Mbowe aachiwe; mbili, watu waliokuwa wamekimbia nchi akiwemo Lissu, akiwemo Lema, akiwa nani, watangaziwe na serikali kwamba wakirudi watakuwa huru na hawataumizwa na hawatatekwa. Tatu, mikutano ya hadhara ambayo tumefanya tangu mwaka 92 iruhusiwe. Unakumbuka mikutano ilikuwa imezuiliwa. Tano, wanachama wengine wote waliokamatwa waachiliwe. Hayo yalikuwa masharti, yalikuwa yanaitwa preconditions kabla ya kwenda kwenye mazungumzo ya maridhiano. Lakini kwenye maridhiano tulikuwa tunaenda kujadili nini? Nataka watu waelewe very clear hapa. Tulikuwa tunaenda kujadili moja, katiba mpya, tume huru ya uchaguzi na uchaguzi huru utakuwaje mwaka 2025. Mwisho wa siku tukaenda kwenye maridhiano, kwenye mazungumzo ya maridhiano bila hizi precondition kuwa zimetatuliwa. Mwisho wa siku tukaishia kujadili precondition, tukaishia kujadili mikutano ya hadhara ambayo ipo tangu mwaka 92, ilifungwa kibabe tu bila sheria. Tukaishia kuona tunapewa ruzuku na serikali kutangaza kwamba watu warudi nchini. Hizi zilikuwa preconditions. Matokeo yake masuala makubwa yale ambayo tungejadili hatukuyajadili, tukaishia hapa. Sasa ndicho wanachotaka tufanye, kwamba badala ya Lissu kuachiwa iwe precondition, kwa sababu anashikiliwa bila sababu, hiyo ni precondition, wamwachie, chama kifunguliwe, watu walioumiza watu wawajibike, ili kama tunaenda kwenye maridhiano sasa tukajadili katiba mpya, tukajadili tume huru ya uchaguzi, tukajadili na mambo mengine makubwa. Wanataka tena kupitia vibaraka wengine watushinikize tukajadili preconditions badala ya kujadili existing condition ambazo ni kubwa. Hiyo tumekataa. Ndio maana Lissu amekataa kupiga magoti, na sisi viongozi wenzake hata wakitukamata leo na kesho kutuweka ndani, hatutakubali mazungumzo ya aina yoyote bila hayo mambo kwanza kutekelezwa, alafu vikao vya chama ndio viamue kama kutakuwa na mazungumzo. Hilo nataka nieleweke very clear. Sasa wanamshikilia Lissu, wamemzuia ndani. Baada ya kuona kesi yao, ushahidi na kila kitu vimetupwa, wakaapili. Wanaapili kwa orders ambazo zinaitwa interlocutory kisheria. Ni orders ambazo hazimalizi kesi, kwa hiyo haziruhusiwi kwa mujibu wa sheria yetu kuwa appealed, kukatiwa rufaa. Lakini watu waliopaswa kusimamia sheria kama ninavyowaambia, ambao wanazuia hata kumuona mtu ambaye anaruhusiwa kisheria, wameapili ili kumkawiza akae ndani zaidi, kupoteza muda. Na sasa naambiwa wameandika barua wanapeleka kwa jaji mkuu kuomba maombi ya revision kwa hiyo kesi, ili si ushahidi uliotupiliwa wanawalaumu na majaji, kitu ambacho ni kupoteza zaidi muda, kupoteza zaidi muda ili waendelee kumshikilia Lissu kwa muda mrefu. Na ndio maana juzi nikasema Lissu mwenyewe ameandika kwamba, na sisi tunajua tangu aliposhambuliwa mwaka 2017 alikuwa anakwenda kupata regular check-up na kupewa matibabu ya afya yake. Tunajua alikamatwa akiwa mzima. Ameandika kuiomba mahakama speed up kesi ile iishe ili aendelee kupatiwa matibabu. Na sisi tunasema chochote kitakachomkuta watakuwa answerable, watawajibika na itakuwa mbaya sana, na hatupendi twende huko. Ndio maana tunasema wamwachie Lissu bila condition.
Nini Watanzania wafanye? Watanzania waendelee kujimobilize. Siku chama kikitamka jambo, wajitokeze, wao ndio wenye nguvu kudefend chochote na kuamua chochote kuhusu hatima ya nchi yetu hii. Lissu hajakamatwa na iba. Lissu amekamatwa anatupigania. Lissu anataka mtoto wa wewe unayenisikiliza atibiwe kama mtoto wa Samia. Lissu hana shida, anaweza kukaa akaishi maisha yake. Lissu anataka wewe kura yako iwe na nguvu. Lissu anataka wewe ulale pazuri. Lissu anataka na wewe uendeshe gari na wewe unufaike na rasilimali zako. Kama amekamatwa ili asikutetee, wewe unapaswa kumdefend. Chama kitakutana na kitazungumza. Hatuwezi kukaa forever kimya na kuomba na kuomba na kupiga magoti. Hapana. Tutasema hatua nyingine tutayotaka kwenda. Tunachoomba kwa Watanzania ni watuunge mkono ili tubadilishe haya mambo na Lissu aweze kutoka. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa John Heche kwa kulijibu hilo kwa uzuri kabisa. Swali langu la mwisho kuhusiana na mauaji ya tarehe 29. Mwaka 2007 Kenya yalitokea mauaji baada ya uchaguzi yalitokea mauaji, na baada ya kutokea ile mauaji Wakenya waliandamana kudai katiba mpya kutokana na kuibiwa kwa uchaguzi wa mwaka 2007, na baadaye Wakenya waliipata katiba mpya. Watanganyika wa Tanzania walioandamana siku ya tarehe 29 Oktoba kudai katiba mpya ili wapate haki ya kuchagua waliuawa, lakini mpaka sasa watawala hakuna kinachoendelea. Sasa nikilinganisha Kenya na Tanzania, kile ambacho likipata Kenya mwaka 2007 na Tanzania mwaka 2029, nini maoni yako kueleka baada ya mauaji yaliyotokea siku ya tarehe 29 na leo tunawakumbuka ndugu zetu, watapata haki gani wale ambao watu ambao wamepoteza miili yao mpaka sasa hawajaiona? Baada ya kupata haki huko mbeleni, haki yote ikipatikana, watapata haki gani? Na katika historia ya nchi mbalimbali ambayo hili lishawahi kutokea, utueleze, je, hawa ambao wamepoteza ndugu zao sasa hivi hawajapata haki yote ya msingi, kama huko mbele tukipata katiba mpya watapata haki yao ya msingi? Karibu kwa hilo.
Asante. Kwanza Twaha, kwa watu tuliosoma historia, mauaji ya watu wengi kiasi kile hayawezi kwenda in vain. Ni kweli tumepoteza ndugu zetu, hayatafutika. Na nataka uchukue mfano mdogo tu. Huko nyuma Watanzania walikuwa wanajadili jambo kwa muda mfupi sana na linatoka kwenye mazungumzo. Na ndio maana hata hao watawala walikuwa wanasema hata hili watalijadili kwa muda mfupi tu, litaisha kwenye mitandao. Wataanza kwenda kwenye miziki, wataanza kwenda kwenye mampira, wataanza kwenda kwenye nini. Kwa hiyo walikuwa naamini hivyo kabisa kwamba Watanzania huwa hawakai na jambo. Kwa mara ya kwanza Watanzania wamepunish mpaka hao wanaoitwa wasanii vikaragosi wanaotumiwa na dola ambao hawazungumzi kuhusu ishu za wananchi, wanazungumza mapenzi, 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 hawazungumzi kuhusu maisha. Watanzania wamekataa kazi zao, wamekataa konseti zao, mpaka wakapiga magoti. Hicho sio kitu cha kawaida mzee, hakijawahi kutokea. Tunachopaswa kufanya ni kuencourage Watanzania zaidi. Mimi mtu anaandika eti oh, mnazungumza na watu wasioelewa. Mimi huwa nakasirika sana. Watanzania ni watu waelewa, na nataka niwapongeze sana. Ni watu ambao for the first time, kwa sababu unapoilinganisha Kenya na Tanzania, yale masuala ya Kenya hayakuanza 2007 tu. Ile ni struggle ya tangu mwaka 92. Wao ile struggle hawakuiendesha tu. Sisi wakati tunapewa vyama vingi bure hapa, wao walipigania. Ndio maana wakina Raila walikaa ndani miaka 8. Haya tunayopitia sasa, wao walipitia mwaka 92. Ndio maana mimi nasema tuko on a very right track na tutashinda. Lissu anapokaa ndani hakai in vain. Watu waliopigwa risasi hawajapotea bure na hawatapotea bure. Sasa kwanza damu zao zitaendelea kuwalilia hawa wauaji, lakini Watanzania wamejadili haya mambo tangu 29 Oktoba mpaka leo, karibia mwaka. Ukimuuliza mtu watu hawajui hata mawaziri ni kina nani. Kwa mfano mimi si nani alikuwa ananiambia si waziri wa nini. Hata Lukuvi mimi nilikuwa sijui kwamba alikuwa waziri. Juzi alipofariki mtu mmoja akaniambia Unajua mzee Lukuvi amefariki. Ninakumbuka kwamba Lukuvi alikuwa waziri nikiwa bungeni. Kwa nikamuuliza kwani alikuwa waziri? Ananiambia ndio. Kwa watu hawaoni hata kama serikali imeundwa. Watu wanaona kwamba bado hakuna serikali na hata wao hawana confidence, hawezi kujitokeza. Mwangalie huyo waziri mkuu wao anazunguka kujaribu kufanya mikutano, anaongea na watu 10, 20 na ni wakusomba wana CCM wenyewe. Sisi tumefungiwa. Mwangalie huyo katibu mwenezi wao kila siku anasema Chadema imekufa, lakini kila siku sasa badala ya aongelee vile vyama ambavyo viko hai, kila anapozunguka ni Chadema, ni Heche, ni Lissu, ni nini. Hiyo inakwambia nini? Watanzania wanaelewa sana na wanajua wanachokifanya. Kwa haya mauaji ya mwaka 2017 ya 2025 mwaka jana tarehe 29, cha kwanza kwa mara ya kwanza yamesababisha hawa dhalimu wamefunguliwa kesi ya ICC. Kwa mara ya kwanza. Unajua Tanzania, mimi nimekuwa mbunge, nimesafiri na kamati ya bunge, nimekuwa mjumbe wa bodi ya IYDU, International Young Democratic Union, nimekuwa mjumbe wa IDU, Dr. Slaa yuko hapa anajua, tukiwa kwenye chama. Tulipokuwa tuna present kila mara matatizo ya kidemokrasia Tanzania, dunia ilikuwa haiamini kwa sababu ilikuwa very silent. Matatizo ya Tanzania yalikuwa humu humu, tunalia kwa lugha ya Kiswahili. Hakuna masuala ya Kitanzania yamewahi kutangazwa kwa lugha ya Kiingereza, Kispanish, Kijerumani na ili dunia ijue kinachoendelea. Kwa watu walikuwa hawajui. Kama ilivyokuwa Sharpeville Massacre, mauaji ya Sharpeville, Soweto, wanafunzi waliouawa ndio wakafungua macho dunia kuanza kuimulika Afrika Kusini ya makaburu. Ndivyo ilivyokuwa tarehe 29 Oktoba. Masaka, mauaji yaliyojitokeza tarehe 29 Oktoba yamefungua dunia kujua unyama wa Tanzania. Kwa mara ya kwanza misaada imekatishwa. Mmemsikia mwenyewe anasema oh, tutakosa misaada, sijui misaada haitakuwepo, tutapata mikopo tu. Hata mikopo haitakuwepo. Hiyo ni mara ya kwanza. European Union imezungumza, bunge la Marekani limetujadili, dunia imetujadili. Tumezungumzwa na African Union, tumezungumzwa na Commonwealth, wameleta watu hapa, wamezuiliwa. Ameletwa juzi mtu wa AU, japo kwa njia ambazo sisi tumezilalamikia, haijawahi kutokea. Na hicho ndicho kilichopelekea Kenya msukumo ukawa mkubwa zaidi. Tunapokuwa na mbinyo mkubwa zaidi nje ya nchi, kuwabana hawa madikteta, kuwabana mafisadi, kuwabana madhalimu, serikali yao isitambulike, isipewe misaada, ifungiwe, iwe skunk of the world. Skunk ni mnyama linalonuka harufu mbaya, inapokuwa linageuka kuwa skunk of the world, na sisi tunasukuma, tutafanikiwa. Kwa hiyo nataka niseme kwanza, tunawaombolezea ndugu zetu, tunasikitika kwa yale mauaji, lakini damu yao haikumwagika bure na haikumwagika in vain. Maumivu ya watu walioko mahabusu, magereza, wakina Lissu hayaendi bure. Ni maumivu yatakayosababisha kizazi kingine kisionewe. Mimi najiuliza swali, tukikaa kimya tukaogopa, kama sio sisi ni nani atafanya mabadiliko? Kama sio leo ni lini? Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa John Heche. Sasa niende moja kwa moja Instagram kwa kaka Nuruvazi kama ananisikia, kama ana swali kutoka Instagram. Kaka Nuruvazi, karibu. Nuruvazi, Instagram.
Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Heche kwa maelezo mazuri, lakini pia tunafurahi kupata viongozi kama hawa ambao bado wako kwenye traki na wameonyesha uzalendo thabiti kwamba hawawezi kununulika kwa namna yoyote, kwa sababu ndio janga ambalo tunalipitia kama taifa la Tanzania, kupata watu ambao wananunulika kirahisi. Kwa hiyo ni ukweli kwamba mimi sina chama, lakini kwa sasa hivi Watanzania tumaini liko kwa Chadema, ambao ndo ambao wali raise hii agenda ya no reform no election, ambao Watanzania wengi sasa hivi wamekuwa wako na hiyo awareness. Mimi maswali yangu itakuwa baadaye, lakini Rachel alikuwa na swali. Rachel Dangwa niko naye hapa, alikuwa na swali, lakini pia kuna dada mmoja ambaye alikuwa hapa pia naye alikuwa na swali. Kwa hiyo bila kupoteza muda, kwa sababu mimi sina swali, ngoja nipandishe tu hapa aweze kuuliza hilo swali. Sister, omba request hapa wakati Rachel unaendelea kuuliza hilo swali lako ili tukomboe wakati.
Naweza kusema kwanza, nashukuru Mungu sana kumsikiliza Mr. Heche. Kweli ni kiongozi wa kuigwa na sijui hata niseme kiasi gani, ila zaidi tu naweza kumwambia tu ni awe makini na wawe makini wote kwa pamoja, na kuweza nikauliza kwamba sasa hivi Mr. Lissu yuko ndani, amesema hajui anaendelea vipi, japokuwa anapata maelekezo labda kutoka kwa baadhi ya ndugu watu wanaenda kumuona huko mara moja moja, kind of that, si ndio kaka Nuru? Kwa hiyo mimi sina cha kusema zaidi, na wapendeni sana na tuko pamoja. Thank you very much.
Asante. Shukran sana. Nani sister nani?
Mkaribishe mwingine aulize swali.
Yes, sister cha nani anaitwa Chila. Irene, karibu uliza swali.
Mheshimiwa, nilikuwa na swali. Habari yako mheshimiwa? Swali langu
Salama, nakusikia.
nilitaka kujua tuna faida gani na muungano, maana
Anaitwa Irene.
Anaitwa Irene. Anaitwa Irene.
Okay. Ehe.
nilitaka kujua tuna faida gani na muungano, maana naona vitu vyetu ndio vinavyowekewa kipaumbele katika kubinafsishwa, kufanya vitu vya ajabu, lakini kwenye muungano huo hatuoni Zanzibar ikiwa na wawekezaji wengi na vitu ambavyo vinaendelea sio vizuri kwa upande wetu wa bara. Kwa hiyo nitaka kujua tuna faida gani na muungano na kwa nini tuendelee kuwa na muungano.
Asante. Kwanza Bwana Nuruvazi, nimefurahi kukuona, nafuatilia. I know what you are doing. You are doing a very excellent job. Nikushauri tu kwamba join the party. We need your brain. Mimi nimekuwa nikipata shida sana kwa watu kutulaumu. We are giving tunatoa kuliko tunachopata. You can imagine kwamba tunaendesha chama hiki kwa nguvu zetu wenyewe, kwa magari, kwa rasilimali, kwa kila kitu, na Watanzania hawajawa na hulka ya kujitolea sana. Wanaanza mnajenga hiyo culture ya watu kujitolea, lakini wakati mwingine wanakuwa shaken tu na CCM na propaganda kwamba si hela zenu zimeliwa si nini, wana shake kabisa. Lakini ukiwauliza kwa kweli kwamba mmechangia kiasi gani, kwa sababu usijiulize kwamba fulani amechanga, wewe umechanga. Sisi tukifanikiwa, na hili nimekuwa nikilisema tena na tena na nirudie hapa kwamba tukipata watu milioni 1 tu wanaotoa shilingi 1,000 tu, 1,000 kwa mwezi. Sasa shilingi 1,000 ya Tanzania ni shilingi ngapi? 1,000 tu, uwe na commitment, au kwa wiki kama unavyoenda kanisani, kwa sababu hata makanisa yanajengwa. Kwa nini makanisa yamefika mpaka vijijini, misikiti imefika vijijini, hakuna hela inayotoka HQ kwenda kujenga nyumba? Na naanza kuona watu wetu huko vijijini wanajenga. Umeona tulikuwa hapo Ismani, tulikuwa Dodoma wanajenga. Commitment, tukijiwekea shilingi 1,000 moja tukapata watu milioni 1, that is 1 billion shillings. I can tell you, Chadema ikipata 1 billion shilling a month, tukalipa watu, tukawa na studio na mifumo na maofisi kila sehemu, CCM haiwezi kusimama. Na hata hiyo ruzuku ambayo mnasikia watu wamekuwa wakiisema, hatujai kupata ruzuku zaidi ya milioni 300. Sasa hebu imagine Nuruvazi, milioni 300 za Kitanzania unazungumzia ni shilingi ngapi? Ni dola 100,000 kwa mwezi mzima. Unaendeshaje taasisi kubwa kama Chadema? Iwekewe mafuta, ofisi, ulipe wafanyakazi, ufanye nini? It's a peanut. Kwa hiyo nataka tusiwe sehemu ya watu kulaumu mabadiliko tunayoyataka.
Yeah.
Bring your brain, hata kama uko behind the scene. Unaposikia Heche anaongea, nimekaa mwenyewe, nimesoma mwenyewe, nimefanya nini, lakini tuna wachumi kwenye nchi hii. Kwa nini behind the scene hata wasikae watuandikie, wa digest kwamba jamani, jadilini hiki sheria, tuna wataalamu wa sheria wajiunge, washauri chama, lakini wanakaa mbali. Sisi tukizungumza kwa kujitolea, Chadema imekosea. What are you doing? Wewe unafanya nini? Kwa wale mnaojitolea, mimi nawapongeza sana kwa kila siku kuwa online, Nawaambia hata ukibadili mtu mmoja mmoja kwa mwaka utakuwa umebadili kwa siku, kwa mwaka utakuwa umebadili watu 350. Sio namba ndogo.
Yeah.
Watu wetu wanahitaji elimu na tunahitaji watu behind the scene kutusaidia kuendesha hiki chama, kuleta, kama huleti mchango wa fedha, lete ujuzi, lete elimu. Hao vijana wa IT sasa hivi tuko kwenye zama. Angalia vijana kwa mfano wa Kenya, ingia kwenye TikTok ya Kenya uangalie wanachojadili. Sisi watu wanajadili mapenzi, mziki, si nini. Wakenya wanajadili tuko kadi. DJ yuko club anapiga mziki. I was amazed. Anapiga mziki, lakini anapiga mziki, anapause, anasema kama kijana hujajiandikisha wewe ni msaliti wa vijana wenzako. That's the spirit that we want from our people. Yani unajua destiny yako iko mikononi mwako. Hii nchi sio ya watu kama nyie kutoka kwenda Marekani kutafuta kazi. Hii ni nchi ambao watu wanapaswa watoke huko waje kutafuta kazi hapa, tukiwa na mabarabara mazuri na rasilimali na viwanda vikubwa. We can do that. Mimi naamini tunaweza kufanya. Kwa hiyo nawapongeza na kupongeza Nuruvazi, nafuatilia, lakini na kushauri jiunge na chama, usikae nje. Be a part of the movement, be the part of the mabadiliko unayotaka kuyaona.
Nashukuru sana mwenyekiti.
Recho alipokuja nikasema sija kaja in full force. Nakushukuru Recho. Nakushukuru sana. Najua nafuatilia. Tunaweza kuwa makini kwa kiwango. Wana dola, wana polisi wanaweza kututrack popote tulipo. Mimi nimekataa kuwa mwoga. Nitakuwa makini kwa kiwango nachoweza, lakini mimi silindwi nalindwa na Mungu. Kwa nitakuwa makini kwa kiwango nachoweza, lakini mengine najua Mungu anayafanya, na tuna watu pia wazuri kwenye serikali wapo ambao hawataki kuona ujinga huu unaendelea. Wanaendelea kuvolunteer kutupa taarifa na tunachukua tahadhari. Kwa hiyo Recho, nitachukua tahadhari kwa kiwango tunachoweza. Dada yetu Irene ameuliza a very complicated but a very important question kuhusu muungano. Tuna mjadala mkubwa sana kuhusu muungano. Chadema tunataka muungano, ndio, ni jambo ambalo hatuwezi kuliepuka, lakini ni muungano wa aina gani? Tumesema ni muungano wa serikali tatu ambao tutajadili masuala yote ya rasilimali zetu, tutajadili namna ya kupata viongozi, tutajadili namna ya mgawanyo wa mali za nchi yetu, na tutajadili namna ya uwekezaji na namna ya kugawana mapato yanayopatikana kwenye uwekezaji. Ndio maana tunataka katiba mpya, dada Irene. Tupiganie katiba mpya tupate haya mambo. Watu walihoji na mna haki ya kuhoji, kwa nini rasilimali za Watanganyika zinabinafsishwa kwa bei bure? Kwa nini bandari zetu zinagawanywa kwa bei bure? Kwa nini madini na rasilimali zetu zinagawanywa kwa bei bure, hasa kipindi hiki? Ni maswali ambayo ni validi, ni maswali yanayohitaji majibu, ni maswali ambayo katiba mpya itayajibu na itayaletea matatizo. Kuna kero za muungano. Wazanzibari wanalalamika kwamba muungano umevaa koti na unaiendesha Zanzibar kwa mlango wa nyuma. Very true. Viongozi wa Zanzibar wanakuja kuamuliwa Dodoma. Tumekataa hilo. Tunataka Wazanzibari wao wenyewe wadetermine ni nani wanaotaka awe kiongozi wao. Majeshi ya Afrika yanatoka hapa kwenda kuimplanti viongozi kwa Wazanzibari. Hatutaki hayo mambo yatokee. Kwa hiyo wote upande wa muungano na upande wa bara tuna maumivu. Inawezekana Tanganyika wameumizwa zaidi kwa rasilimali, lakini Zanzibar kuna mauaji makubwa pia yamewahi kufanyika. Hayo masuala ndio maana tunayapigania dada Irene ili tuyatatue. Asante sana. Nafikiri nimejibu swali lako.
Asante sana Mheshimiwa Heche, lakini pia asante sana watu wa Instagram. Sasa tunaenda moja kwa moja TikTok. Watu wa TikTok, dada Saudia uzime mic yako ili muweze kuuliza swali kutoka huko TikTok. Watu wa TikTok, asante. Sasa tunaomba swali kutoka TikTok kwa mtu ambaye yuko tayari. Nani yuko tayari hapo TikTok?
Mimi niko tayari.
Okay, karibu Mheshimiwa John Heche anakusikiliza.
Habari ya sasa hivi mheshimiwa.
Mheshimiwa John Heche,
Nenda kwenye swali tafadhali.
001 kutoka Kenya TV nchini Kenya. Kenya One TV ni jukwaa la jamii linalotetea wa maoni, haki za binadamu, uwajibikaji wa viongozi na mijadala ya amani kuhusu masuala ya kidemokrasia na kijamii. Mheshimiwa, kwanza tunakushukuru kwa hotuba yako kuhusu hali ya utawala na haki za binadamu nchini Tanzania. Haya ni masuala mazito yanayohitaji uwazi, majadiliano ya kina na suluhisho la kudumu kwa manufaa ya wananchi wote. Ningependa kuuliza kwa heshima, ni hatua gani za msingi ambazo chama cha Chadema zimechukua au zinaendelea kuchukua kuhakikisha ulinzi wa wananchi wanaokumbwa na madai ya ukiukwaji wa haki za kibinadamu? Pia maswali yanayoendelea kutoka kwa wananchi kuhusu matukio ya vurugu, watu kuumizwa au kupotea wakati wa misukosuko ya kisiasa. Ni kwa namna gani ukweli unaothibitisha na haki inapatikana kwa familia zilizoathirika? Kuhusu swala la katiba mpya, endapo mchakato huo utafanikiwa, je, utawanufaisha zaidi wananchi wa kawaida au unaweza kuishia kunufaisha zaidi wanasiasa? Na ni kwa namna gani mnaweza kuhakikisha katiba hiyo inakuwa ya wananchi na inalinda maslahi ya wananchi ya wote bila upendeleo wa kisiasa?
Asante.
Mheshimiwa, pia tunatambua mchango wako katika harakati za kidemokrasia Afrika Mashariki na tunakupa pole za dhati kwa kushindwa kuhudhuria mazishi ya rafiki yako wa muda mrefu marehemu aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Raila Odinga. Tunakutakia subra na nguvu katika kipindi hiki. Mwisho mheshimiwa, kwa heshima na taadhima, kuna hoja kubwa inayoendelea kuhusu hali ya demokrasia nchini Tanzania. Je, unaonaje mustakabali wa demokrasia nchini humo? Na ikiwa kiongozi kama Tundu Lissu amenyimwa dhamana, je, unahisi kuna uwezekano wa kupata haki ya kweli kwa mfumo wa sasa? Na kwa hali hii, kwa hali ilivyo, kiongozi wa upinzani jinsi alivyo na nguvu na mamlaka, unadhani mwananchi wa kawaida anaweza kupata haki kwa kiwango gani? Tungependa utuambie mheshimiwa, kwa sababu kiongozi mkubwa kama Tundu Lissu anagandamizwa, ananyimwa haki zake za kisheria, ananyimwa kupewa dhamana. Je, mwananchi wa kawaida anapitia magumu gani? Asante.
Asante sana. Huyu ni 001 TV kutoka Kenya, anawasaidia ndugu zetu kurusha live hapa Tanzania kwa sababu akaunti hapa Tanzania zinafungwa. Kwa hiyo huyu amejitolea kurusha mijadala yao huko TikTok. Kwa hiyo pia unaweza kutambua mchango wake. Karibu sana Mheshimiwa John Heche.
001 nakushukuru sana. Kwanza nataka niseme kwa kufungua kwamba sisi wote ni wamoja, na nataka niwashukuru sana Wakenya wakati wa mapambano yaliyotokea na maumivu makubwa wa Tanzania waliopata tarehe 29 Oktoba. Wakenya imekuwa ndio nchi pekee iliyoendesha mapambano kwa vyombo vyake vya habari, kwa Wakenya wengine wote kwenye TikTok platform zote, vijana wa Kenya walijitokeza kwa wingi sana kuwatetea Watanzania, na actually wao ndio waliosababisha hili jambo likajulikana dunia nzima. Ninawashukuru sana kwa niaba ya chama chetu na kwa niaba ya Watanzania. Mmekuwa ndugu wema na mmetupigania sana, na najua hatari iliyopo kwamba kama yaliyojitokea Tanzania na yakatokea Uganda na yanayoendelea Rwanda na Burundi, nchi pekee ambayo ina mahakama huru na warau demokrasia ambayo pamoja na changamoto zake ipo ni Kenya. Kama Wakenya msingeihami na msipoihami hiyo demokrasia itapotea. Na mimi nawapongeza kwa jinsi ambavyo mlijua kwamba Tanzania ikiingia kwenye matatizo makubwa inaelekeza viongozi pia wa Afrika wana uwezo wa kukopi jambo kutoka hata Tanzania kufanya maovu kama yale yaliyofanyika. Kwa hiyo nakushukuru sana 001, na mpaka sasa mnaendelea kutupigania na muendelee kuwa pamoja na sisi mpaka tutakapofanikiwa. Umeniuliza maswali mengi, nitajibu kwa kifupi. Moja, je, Kama kiongozi mkubwa, kwanza Lissu atapata haki kwenye mfumo huu? Mimi siamini. Huu ni mfumo ambao siamini kabisa kwamba una uwezo wa kumpa mtu haki, kwa sababu kwa mfano hii kesi ina mwaka mzima ndani. Delay yenyewe ambayo imetokea kuanzia alipokamatwa mpaka Kisutu mpaka sasa, sheria zetu zinasema justice delayed is justice denied. Kama haki imecheleweshwa ni haki iliyonyimwa. Kwa hiyo tayari Lissu ameshanyimwa haki na sitegemei apate haki yoyote kutoka kwa hii mifumo kama wananchi wenyewe hawatasimama. Na ndio maana nimesema wananchi wanapaswa kusimama, hata kuamka na kuposti picha za Lissu. Kila mtu afanye kitu anachoweza kila siku, kuandika kuhusu Lissu na kupiga kelele, hilo tu linatosha kuwashtua watawala. Lakini tutaongea na wananchi tukishamaliza vikao vya chama, tutasema ni hatua gani ya pili kuchukua. Nimesema hatuwezi kuendelea kupiga magoti forever na kuomba watu ambao hawasikii. Kuna njia za kidemokrasia zinazokuweza kuwafanya wasikie. Tuna presha kubwa sana kutoka nje ya nchi. Mkurugenzi wetu wa mambo ya nje na idara yetu ya kimataifa inafanya kazi kubwa sana kupeleka awareness international. Kuna mbinyo mkubwa sana unatokea huko. Huko ndiko tunakotegemea na wananchi wenyewe kuhakikisha Lissu anapata haki. Kama Lissu kiongozi mkubwa anaonewa hivi, kama Yesu alivyosema, kama wanaufanyia hivi mti mbichi, itakuwaje kwa mti mkavu? Kama Lissu anayeweza kuandikika, anaweza kusikilizwa, anafuatiliwa, ana following, ana vyombo vinamwandika, anaonewa hivi, ni Watanzania wangapi au Watanzania wanafanyiwa nini? Ndio maana tunataka tubadilishe hali hii, kila mtu aweze kupata haki. Na kuambia hata leo kuna kijana amenitumia picha na message, ameniambia alikamatwa na polisi kwa tuhuma, wameenda wamemfunga miguu juu na mikono wakafunga, wakaingiza mlingoti kwenye miguu humu, wamepiga miguu imevunjika, imevimba, mikono imevunjika, eti wanamhoji akubaliane na kitu, alafu baadaye wanamwachia. Ameumia kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo nataka nikwambie 001, haya yanayofanyiwa Lissu ana afadhali kwa sababu ana watu wanamfuatilia. Kuna watu wanaumizwa kwa mamilioni, na ndio maana nawaambia Watanzania, maumivu haya hayataondoka kwa kumuomba Mungu tu. Watanzania wana tabia kwamba tunamwachia Mungu. Hapana, Mungu ametupa akili, ametupa rasilimali, tutumie akili hiyo kuhakikisha serikali huwa haziondolewi kwa maombi kama alivyosema Lissu, na uovu hauondolewi kwa maombi. Maombi yanakuwepo kutupa ujasiri na kutupa morali ya kuendelea, lakini vitendo vya kwetu na misimamo yetu ndio itaondoa. Kwa hiyo nataka niseme kama Lissu anafanyiwa hivi, Watanzania wengi wanaweza kufanyiwa mabaya zaidi. Nini mustakabali wa demokrasia yetu? Mustakabali wa demokrasia yetu, tukinyamaza itakufa. Serikali imeunda vyama vikaragosi, wengine hata tulikuwa nao. Kuna wengine nasikia wanaambiwa kwamba au unajua ripoti itatoka itaifuta Chadema, kwa hiyo Chadema ikishafutwa nyewe mtakuwa chama kikuu cha upinzani, mtapewa na rasilimali za Chadema na watu wa Chadema watahamia kwenu. Ni wajinga. Mustakabali wa demokrasia ya chama chetu au nchi yetu uko mikononi mwa Chadema. Hata wakiifuta Chadema, hiyo iko proven duniani. Aliandika juzi vizuri sana Mama Tibaijuka kwamba unapojaribu kuonea chama, ANC ilipofutwa Afrika Kusini, watu hawakuhamia kwenye chama cha Inkatha Freedom Party ambacho kilianzishwa na makaburu ili kichukue nafasi ya ANC. Makaburu alikuwa anasema unaona hawa ni watu wema. Inkatha inazungumza vizuri, inasema wamepewa Bantustan, zile serikali za watu weusi. Lakini watu hawakuhamia kwa sababu watu wanajua ukweli kwamba vile ni Inkatha ilikuwa imeanzishwa na wakoloni wenyewe na makaburu. Kwa vyama hivi vinavyoanzishwa na dola ili vizibe nafasi ya Chadema au vipotoshe watu, haviwezi kusimama. Kwa hiyo mustakabali wa demokrasia ya nchi yetu uko mikononi mwa wananchi kuihami Chadema, kuhakikisha haifutwi, kuhakikisha haifi, kuendelea kujenga maofisi, kujenga mtandao wa chama, kujisajili na wanachama zaidi, tuwe na fosi kubwa, na chama kikitoa tamko watu wafate. Demokrasia iko mikononi mwetu. Mustakabali wa demokrasia yetu iko mikononi mwetu, na sisi tutaihami mpaka tone la mwisho la damu yetu kuhakikisha imesimama. Je, katiba mpya itakuwa ya umma au ya viongozi? Katiba iliyopendekezwa ilikataliwa na wananchi na Chadema walitoka nje ya bunge kwa sababu serikali ilitaka iandike katiba mbovu kama iliyokuwepo chini ya kina Chenge, lakini ipewe jina la katiba mpya. Tusiposimama wananchi kuhakikisha katiba inayoandikwa ni katiba ya wananchi, wanaweza wakatuandikia kituko kingine kibaya kuliko katiba ya mwaka 77 ambayo imemgeuza rais kuwa mungu wa nchi. Kwa hiyo nachotaka kusema ni nini, bwana 001? Tutahakikisha tunahami katiba itakayoandikwa na wananchi kuwapa awareness kubwa zaidi, wajitokeze, waipiganie, waipigie kura kama Kenya ilivyokuwepo kati ya chungwa na ndizi. Chungwa iliyokuwa inapigania katiba ya wananchi ikaenda Ufungamano House ikaandika mapendekezo na katiba ikatoka bora, iliyoleta mfumo mzuri wa mahakama, iliyoleta mfumo mzuri wa bunge na separation of power, inawasaidia warau kuisimamia serikali. Ndivyo tutakavyofanya kuhakikisha tunapata katiba ya wananchi itakayosimamia rasilimali za nchi yetu na utawala wa wananchi na mifumo ya haki. Nini namna gani ya kupata haki? Umeuliza kwamba ni hatua gani za msingi tunachukua kutetea haki za binadamu na watu walioumizwa na waliouawa tarehe 29 na wengine wanaoendelea kunani. Ndio maana tumesema watu waendelee kutupa taarifa. Documentation inafanyika vizuri sana. Amnesty International, Human Rights Defenders, THRDC na watu wengine na chama chetu kinafanya, Legal and Human Rights Center, tunahakikisha tunakusanya taarifa, na ukiukwaji wa haki za binadamu huwa haupotei. Ndio maana leo umeona Ghana imeenda kwenye Umoja wa Mataifa, imepresent hoja kwamba transatlantic slave trade au slave trade yote duniani ilikuwa ni against human right na iliumiza Afrika, na demand inatokea leo miaka karibia 1000, miaka karibia mia ngapi iliyopita, kudai haki za watu waliofanyiwa, waliochukuliwa kama mateka au slaves. Kwa hiyo haki ya binadamu huwa haipotei, tutaendelea kudemand. Ndio maana tunahitaji proper documentation. Iko siku ndugu, jamaa, marafiki au serikali nyingine itakayoingia itawapatia haki watu walioumizwa, watu waliotekwa, wakina Soka na wengine, ili haki zao zipatikane. Kwa hiyo tuendelee kudocument, tuendelee kujenga awareness. Kila mtu anapoumizwa, anapopigwa, ahakikishe kama alivyosema Martin Luther, hakikisha haupigwi gizani, hakikisha haupotei gizani, hakikisha uko mbele ya kamera. Polisi anapokupiga, hakikisha kuna tukio limekuwa captured na kamera ili lije lionyeshe dunia nini kilichotokea. Hivyo ndivyo tutakavyohakikisha haki za watu hawa wanaoumizwa zinalindwa na zinapatikana. Asante sana na Twaha, ningeomba, nimezungumza muda mrefu, mnipe nafasi kidogo ya kushughulika na jambo jingine. Nawashukuru sana na Mungu awabariki. Sijui kama kuna swali jingine kwa kifupi, alafu ningeomba sasa nipate nafasi kidogo tu.
Asante. Kuna watu wa Bigo Live, naomba Omnea uzime mic yako tafadhali. Yes.
Zima mic.
Yeah, kuna swali kutoka tulia tu.
Zima.
Kuna swali kutoka huku Bigo. Watu wa Bigo ulizeni swali kwa kifupi. Mheshimiwa John Heche ameomba uzuri, kwa hiyo ulizeni hapa kwa kifupi.
Sasa mbona hatusikii kabisa?
Sikii sasa jamani, hatusikii.
Asante. Basi watu wa Bigo Live ulizeni swali. Huu ni mtandao mwingine mpya wa kupigania harakati Mheshimiwa John Heche wameanzisha hivi muda, unaitwa Bigo Live. Kwa hiyo watu wako kila sehemu. Karibu watu wa Bigo Live, Bigo Live uweze kuuliza swali. Bigo Live, yes, yeah. Karibu kwa swali kwa kifupi tafadhali.
Tunashukuru. Kwanza tunakushukuru sana kwa kutenga muda wako Mheshimiwa Heche. Na leo ni siku ya maombolezo, tunakumbuka kila tarehe 29 Kipekee huu mwezi umependelea kujumuika nasi. Tunatamani sana ukipata nafasi tena mwezi ujao ujumuike nasi. Sasa swali langu kidogo sana Mheshimiwa, tunakuchosha. Nilikuwa napenda kuuliza, je, nimekusikia unasema Mheshimiwa Lissu ikitokea ameachiwa huru, mnatamani kwamba kila kitu kikikaa sawa, wakishawajibishwa, mnaweza mkaruhusu meza ya maridhiano. Binafsi sisi kama wananchi na Gen Z mlienda sambamba, tunapenda sana kuwasikiliza nyinyi na ndio maana huwa tunafarijika tukiungana na nyinyi. Tulianza pamoja na ile no reform no election kwa sababu ilikuwa slogan ya wananchi moja kwa moja. So sisi binafsi mpaka sasa hivi huwa tuna ile tunasema kwamba CCM hatuitambui wala uongozi ni haramu. Sasa na pia huwa tunasema hatutaki maridhiano. Nadhani hata ulipotoka walipokuweka ndani wakakutoa kwa hiari yao wanavyojua wao walivyokuweka ndani kwa kukomoa, sisi tulikuwa tunawaombea, na ulivyotoka tulifurahia sana, na ulipoendelea na msimamo wa wananchi kwamba hatutaki maridhiano tulifurahi sana. Je, ikitokea hivyo wakafanya vile vile chama sasa mna msimamo wa chama kwamba mtaweza mkarudia maridhiano, kwa sababu tayari tulishawahi kukusikia kauli ya kwamba huwa mara nyingi wanawaahidi maridhiano baada ya uchaguzi na huwa haikamiliki, hawakamilishi hayo matakwa ya maridhiano mnayoyataka, baadaye wanawageuka, na sasa hivi ndio imezidi mpaka wamewaua Watanzania. Je, mna imani baada ya hapo hayo maridhiano na katiba mpya inaweza kupatikana mikononi mwa huyu mama ambaye ametuua? Sisi wananchi huwa tunasema katiba, tuna kauli yetu kwamba katiba mpya tutaitengeneza pale watakapotoka madarakani na kuwajibishwa. Sisi tutatengeneza katiba mpya na uongozi mpya na uongozi wa mpito. Je, ndio hilo swali fupi sana. Mna imani kwamba yote wakitekeleza na mkaenda mezani ya maridhiano, huyu mama atatoa hiyo katiba mpya kama unavyosema kipaumbele ni katiba mpya, ni sawa na wananchi tunavyotaka katiba mpya, lakini sio tupewe katiba mpya akiwa bado yuko madarakani huyu mama na serikali yake na chama chake. Je, imani hiyo ipo bado? Mna imani kwamba huyu mama ataweza katoa katiba mpya ambayo itakuwa upande wa wananchi na sisi wote kwa ujumla, na ikiwa madarakani? Mna imani hiyo? Sisi hatuna imani nao. Sijui sasa, kwa ufupi naomba tafadhali, samahani kama nimekuchosha Mheshimiwa Heche. Asante.
Karibu sana. Huku Bigo Live huwa kuna makamanda, yani wapambanaji wanawake tu wengi sana Mheshimiwa Heche. Kwa hiyo utambua hilo. Karibu sana Mheshimiwa Heche.
Kwanza nataka niwapongeze, mimi ndio nimesikia kitu kinaitwa Bigo Live kwa mara ya kwanza leo. Nataka niwe as very clear as I can ili kuepusha upotoshaji. Nimesema hivi, chama chetu sio Heche, ni maamuzi ya vikao. Nimesema tumeweka precondition kabla ya kitu chochote, iwe mazungumzo, iwe kukutana na mtu, tumeweka precondition kwamba tunataka kwanza, moja, Lissu aachiwe unconditionally, watu wanaoshikiliwa waachiwe unconditionally, watu walioumiza watu wawajibike, na chama chetu kifunguliwe. Chama kikishafunguliwa ndicho kitakaa kwenye vikao kwa maelekezo ya wananchi. Hiki ni chama kinacho cha wananchi, kinasikiliza maoni ya wanachama nchi nzima. Tuna wanachama kila kitongoji. Wanachama watakachotuambia kama ndio maoni ya wananchi ndicho tutakachofuata. Ndio maana uchaguzi wetu ulikuwa very democratic ambao haujawahi kutokea. Kwa hiyo naomba nikuondoe wasiwasi kwamba sisi kama chama, mawazo tunayofanyia kazi ni mawazo ya wananchi, lakini ni vikao vitakaa vikiongozwa na nani? Na Lissu, ndivyo vitakavyoamua. Je, narudia, je, tuende kwenye mazungumzo? Na ni mazungumzo ya aina gani? Yanaenda kuachivu nini? Sisi tumesema hata kama tunaenda kwenye mazungumzo, sio mazungumzo ya uongo uongo ambayo yatakuwa na kuvutana miguu, kuviziana. Hapana, Ni mazungumzo yatakayokuwa wazi na Watanzania wanajulishwa kila hatua. Kwa hiyo naomba mnielewe vizuri, kama mtu hajaelewa as much as we can ili tuelewane. Asante sana.
Asante sana.
Kaka Chuga ana swali pia.
Of course alikuwa ameomba muda kidogo ili aweze kuendelea na majukumu mengine. Kuna swali lingine huku Mheshimiwa Heche. Anasema ana majukumu mengine. Tafadhali liwe la mwisho tafadhali. Kwa kifupi sana tafadhali Chuga. Karibu Chuga.
Okay, asante sana na nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Mi swali langu ni fupi sana, nilikuwa naomba nimuulize, serikali inapaswa kuwa na mipaka gani katika maisha ya watu binafsi? Sababu tunaona wanatumia nguvu kubwa kupambana na wananchi kuliko kujenga taifa. Hilo ndio lilikuwa swali langu kwa ufupi zaidi.
Asante sana Mheshimiwa Heche, huku ni madada tu wapambania haki wamejaa huku. Karibu Mheshimiwa Heche.
Kwanza nafurahi sana nikiona mabadiliko makubwa duniani, na hili nataka niwapongeze vijana, yanaletwa na watu wanaitwa youths and proletariat, vijana na watu maskini ndio wanaweza kuleta mabadiliko. Kwa nini vijana? Twanasikika?
Unasikika vizuri Mheshimiwa Heche.
Hello?
Unasikika vizuri.
Waoni, naona kama
Hapo ndio umepotea wewe, lakini ulikuwa unasikika vizuri na unaonekana.
hapo
Bonyeza screen yako afu uwashe video. Yaani bonyeza screen afu bonyeza sehemu ya video iwake.
hapo naonekana?
Hapo unaonekana, hapo unaonekana.
Nasikika?
Hapo unasikika vizuri, karibu.
Kwa hiyo nataka niseme mabadiliko yanaletwa na vijana na watu maskini, hasa wanawake. Na nimejionea, sio tu hapa napozunguka, nimepanda train, nimezunguka barabarani, naona kwa mara ya kwanza vijana wa kike wameelewa kwamba anaweza kuenjoy akiwa na uchumi. Anaweza kwenda Dubai, anaweza kwenda Serengeti, anaweza kwenda Marekani kama nchi ina uchumi na ana kazi ya maana. Na hilo litapatikana kwa kupata viongozi wazuri watakaowatengenezea fursa ili wale maisha, ili waende. Chama chetu ni chama ambacho kinataka watu wale maisha, waishi maisha mazuri kwenye nyumba nzuri, waendeshe magari mazuri. Inawezekana, inawezekana kwa sababu tuna rasilimali na kwa sababu vijana wanaelewa hivyo, wanatuunga mkono. Nataka niwapongeze sana. Ameniuliza serikali ina mipaka gani na wananchi? Cha kwanza, mdogo wangu, serikali ni chombo cha wananchi. Wananchi ndio wanapaswa kuweka serikali. Serikali ni mfanyakazi wa wananchi, na ndio maana mfanyakazi wa serikali akiwa tajiri kwenye nchi nyingine haieleweki. Unakuta mfanyakazi wa serikali anaendesha gari ya bilioni 1, bilioni 2, ametoa wapi hizo fedha? Anaishi nyumba ya bilioni 20, mshahara wako tunaujua, hizo fedha umetoa wapi? Mwananchi akiwa na mali hiyo ni sahihi, lakini hapa Tanzania imegeuzwa, wananchi ndio wanaonekana watumishi wa serikali. Serikali ndio inaamuru wananchi badala ya wananchi kuiamurisha. Yaani wewe una duka lako, umeajiri mtu, badala wewe ndio umwamrishe nini cha kufanya, umwambie lala muda huu, amka muda huu, fanya hivi, ruka kichura, yeye ndo anakuamrisha kwenye duka lako. Sasa hiyo hali ndio tunapaswa kuikataa ili mamlaka ya wananchi yarudi kwenye mikono ya wananchi. Na namna ya kufanya ni nyie kujitokeza kwa wingi, kujihamasisha kwenye TikTok, kwenye mitandao everywhere, alafu tuweke movement ambayo itabadilisha nchi hii, tupate katiba mpya, mipaka ya wananchi ijulikane kwamba wao ndio wenye msingi. Katiba inaanza sisi wananchi, sio sisi serikali. We wananchi ndio tunaweka serikali, ndio tunaweza kuamua serikali iwepo au isiwepo. Asante sana.
Asante sana. Nikushukuru sana Mheshimiwa John Heche, lakini pia niwaombe radhi sana watu wa Facebook pamoja na X wale ambao na Clubhouse ambao hamjafanikiwa kuuliza maswali yenu kutokana na muda wa Mheshimiwa John Heche. Mheshimiwa John Heche, tambua tu sasa hivi wapambania haki wanapatikana katika mitandao yote. Kuna mtandao wa Bigo Live kama ambao umesikia, kuna mtandao wa TikTok, kuna mtandao wa Discord, lakini pia vile kuna mtandao wa Facebook, X na mitandao mingine. Kwa hiyo nikukaribishe Mheshimiwa John Heche uhitimishe na kutoa ushauri la baadaye sisi utatuacha, tutaendelea baada ya wewe atafuata Sativa, tayari tupo naye hapa. Sativa atafuata baada ya Mheshimiwa John Heche na atakayemuongoza atakuwa ni Eva Shayo, tunaye tuko hapa. Nikwambie tu Mheshimiwa John Heche, mpaka sasa watu waliofuatilia katika mtandao wa Facebook mpaka sasa ni watu 60,000. Facebook mpaka sasa ni watu 71,000 Mheshimiwa John Heche, tangu tumeanza mpaka sasa 71,000 katika mtandao wa Facebook, 22,000 katika mtandao wa YouTube, TikTok na Bigo Live tuna watu 1,600 mpaka sasa, na vile vile kule X mpaka sasa tangu tulivyoanza mpaka sasa ni watu 5,800 wamefuatilia mpaka sasa. Kwa hiyo umefuatilia na watu karibia 100,000 na kitu, Mheshimiwa John Heche. Karibu uhitimishe huku ukitambua watu hao wamekufuatilia kwa muda huu tu. Asante, karibu.
Nashukuru sana. Kwanza nirudie nilichokisema mwanzo. Mabadiliko tunayoyataka, tunapaswa kuwa sehemu ya hayo mabadiliko, tuyapiganie. Kwa kuleta utaalamu wako, kama wewe ni IT expert, saidia chama. Kama wewe ni mtu ambaye huwezi kusaidia kwa front, changia. Usikae tu watu wanachanga alafu wewe ni kusema tu kwamba sijui nini kimetokea. Be a part of the mabadiliko unayotaka kuyaona. Be a part of the change you want to see. Be a change yourself. Wewe mwenyewe ni mabadiliko. Kuwa sehemu ya mabadiliko. Husika. Kama unavyoenda kanisani na msikitini kutoa shilingi 1,000, shilingi 2,000, changia tununue tairi ya gari, changia tupate mafuta, changia umeme wa ofisini. Hao watu wamekuwa waki blackmail chama chetu kwa sababu wanawaambia tutawanyima ruzuku, sio hamtapata ruzuku. Tumekataa sisi kupiga magoti kwao. Tusiaibike tukashindwa kuendesha magari na kufanya operation kwa sababu hizo, wakasema tulijua hamtaenda popote. Be a part of the change. Kwa shilingi 1,000, 2,000, hakikisha wewe ni sehemu ya hayo mabadiliko. 2, social media platforms tuzitumie kwa mapenzi si na nini na vitu visivyokuwa na maana sana, kuposti picha na kujionesha. Tuzitumie kupigania mabadiliko. Tujifunze kwa vijana wa Kenya. Kura mabadiliko, amka mabadiliko. Vyombo vya habari vya Tanzania vimecompromise, vinatumiwa na serikali, haviwezi kutangaza ukweli, vinapotosha. Sehemu pekee tutakaopata ukweli ni kwenye platforms zetu wenyewe. Hata social media platform ambazo tumezipa nguvu, YouTube TV channels ambazo tumezipa nguvu, zikitugeuka tuzikatae. Tuwe kwenye media.